Nyingine tuliona msimu uliopita ulikiwasha kilomita 5. Pengine mwaka huu maandalizi yakoje, Zuchu?
Niko vizuri kama kawaida yangu, sijawahi kuchoka. Mwaka jana kuna watu walikimbia, walikuja na bodaboda, lakini mimi nilimaliza zote kilomita 5. Kwa na mwaka huu nimejipanga. Nimejipanga sana. Mwambie mheshimiwa ajiandae na pumzi, niko hapa kumshinda. Sio eti kisa mheshimiwa ndo haturuhusiwi kumshinda.
Ha?
Nitashika watu, sio watu wanishike mimi.
Lakini kumbuka kwamba unakwenda kuchuana na waziri mkuu leo hii kwenye kilomita 5.
Yaani viongozi wetu itabidi watusamehe, leo itabidi tu tuwapite. Itabidi tuwashinde kwa sababu yani wewe ukinitizama mimi unanionaje?
Leo.
I'm fit.
Hebu onyesha demo kwanza.
Physically. I'm
Zuchu, yote kwa yote, mbali na kukata upepo kilomita 5, hii Tulia Marathon 2024 inasema kiburudani zaidi. Nanyi ndio tayari mmekwisha kufika hapa. Maandalizi yakoje kushusha ngoma pale stejini?
To be honest, baada ya marathon tutakuja hapa kuperform, lakini na support Tulia Trust kwa sababu inasaidia pia. Ukiachia hii burudani, nyuma yake kuna misaada, watu wanapewa madawati, watu wanajengewa madarasa, watoto wanaenda kuguswa. To be honest, hiyo ndo kitu muhimu kuliko hata hiyo burudani yenyewe. So watu wote ambao wanashikwa mkono na Tulia Trust, mheshimiwa nakupongeza kwenye hilo, na Mwenyezi Mungu aendelee kuikuza hii Tulia Trust. Wadau mbalimbali waendelee kujitokeza kusupport marathon kama hizi ambazo zinaenda kugusa kwenye jamii. Mimi pengine naweza nikaa sijatoa mchango wa kifedha, lakini uwepo wangu hapa unaenda kuchangia, watoto kupata madawati, watoto kwenda shule, kusoma vizuri, and that is a good cause. I'm always there to support a good cause. Yeah.
Bwana, asante sana Zuchu na kila la heri.
Asante sana.